يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. صدق الله العلي العظيم. Wazee wangu, ndugu zangu, jana tulimaliza suala la maelezo kuhusu kitu kinachoitwa i'lam au media, na wataalamu wanavyolieleza jambo hili. Baada ya maelezo yale, tunataka kuingia leo katika nukta ambayo yaelezewa kwa maneno mafupi taarifu al-i'lam wa dawruhu fil mujtamaat, historia fupi ya kitu kinachoitwa media katika maisha ya mwanadamu, na pia chombo hiki kina dori gani katika maisha ya watu na Katika jamii za watu, na kwa njia nyepesi, kwa sababu usisahau kwamba hapa hatuko class, hapa tuko katika muhadhara, twaeleza yale ya kimsingi, hatuingii kwenye details zote za kielimu wanazojaribu kuzieleza wataalamu. Nitapenda tufuate uslubu wa kuuliza maswali na majibu ambao utatusaidia. Suala la kwanza, ma hiya anasiru al-i'lam? Iliangalia tendo hili la utangazaji ni katika yale matendo ambayo yanaitwa ni amaliyatu murakkaba, ni matendo ama ni process ambayo yenye mpandamanisho wa ziungo zinazoungana zikatengeneza kutimu kwa zoezi lile au kwa process ile. Mfano leo, hususan kwa vijana waliosoma katika ishu za management na leadership, leo ukitaka kuizungumza administration, idara ni process, zoezi ambalo linakusanya ndani yake anasir mutaaddida, sio wanakwambia una input, una nini na output, una mudkhalat na mukhrajat. Kazi ya administration na management
ni kujifunza. Naomba mifano, msishtuke wale ambao hawakusoma skuli mpaka nini, pia tunao mifano ya jikoni tunaweza kutoa pia, fahamika katika masuala ya management.
Ni kuzibadilisha zile tunazoziita input zikakuzalishia nini output. Hiyo ndio process ya nini ya management. Mpishi, kazi ya upishi ni nini? Ni process. Utampa mtee, nazi, vitunguu, tomato, ataziingiza kwenye process, mwisho zitakutolea pilau.
Sijui tumeelewana vizuri sana.
Kuna process maalum itapita ile, itakwenda mpaka mwisho utapata nini? Pilau. Na vile vile unga, iliki, matusha, tui, sio hamira, mafuta, ataziingiza kwenye process fulani mpishi, mwisho atakutolea nini? Amri. Hivyo ndivyo administration. Kuna anasir. Na vile vile utangazaji ni tendo au ni zoezi au ni kazi yenye mpandamanisho wa ziungo. Sasa nataka tuzijue kwanza, ma hiya anasirul i'lam, ni zipi ziungo? Wataalamu wanatuambia ni zinne. Cha kwanza ni al-i'lami, mtangazaji. Na napenda kidogo muyachukue maneno kwa zipimo. Sikusudii mtangazaji yule alikuwa mshahara kunena hapa, hawakusudii hivyo wataalamu, wakusudia yule mwenye maamuzi ya kupika ya kunena. Umeelewa kabisa? Si ule aketio pale kiooni wakati wa bibi wa habari za saa moja ule sekta ya watu maima akaanza kutangaza, si yule. Ule ni babagha, uko vizuri sana, ni kasuku. Ule huakizwa yale ya kufanya nini, hana tofauti pamoja na kumheshimu, hana tofauti na kile chombo cha TV na ile mic ya kunenea. Lakini yule yana ndo waambia habari si sadaqatul jaria, si watu wameketi wamenena, wajua hapa kwenye Umugui hakuna maji, tunataka tuwajenge kisima wapate maji. Si kwamba mtu ameketi, wajua watu wataka hawana habari, tunataka tutenge zituo watu wapate habari. Si sadaqatul jaria. Nyuma ya taasisi ya zombo za habari
Kuna watu wana ajenda zao wataka kuzifikisha kwa siasa zao na kupeleka nchi au jamii kwa namna wataka wao. Hivyo kuna hoyo ambao ataka kuwapekea watu habari, ndio namaanisha i'lam, ndio kiungo cha kwanza. Pili, kuna na aljamhuru almutalaqi, kuna na walengwa kwa lugha za kileo, kuna na wanaopelekewa habari, kuna mwenye kupeka habari, kuna na mwenye kupekewa. Na kila mtu habari zake zinatofautiana, ni kina nani anaowalenga kulingana na ajenda yake. Mwenye kutaka kutangaza habari ya kuipigia debe Colgate mathalan, ana watu wawalenga maalumu wa kununua nini Colgate, si watu wote. Kwa hiyo hawa walengwa ni cycle ambayo yaweza kuwa pana na yaweza kuwa finyo kulingana na malengo ya nani, ya wa kwanza, awalenga kina nani katika ile habari. Tatu. Kwa hivyo tumepata al-i'lami, msambazaji habari, al-multaqi, mpokeaji habari, al-mutalaqi, sorry, si multaqi, al-mutalaqi, mpokeaji habari. Tatu, ar-risala al-i'lamia, ule ujumbe wa habari wenyewe, ule ujumbe wenyewe sasa utakao kupelekwa ni ujumbe gani? Ni kiungo muhimu, sababu leo wewe waweza kunena jamaa, tunataka tutangaze habari, tunataka tuwe na redio yetu. Nani sisi? Nyinyi nani? Mfano Waswahili, wengine kutoka kwa mkoa, Waislamu wani sawa. Redio yetu, redio yenu ni ipi? Tunataka nyumba ya rumu tatu, tunataka mashini, mic, nini, umekusanya zote. Lakini ukaulizwa suala la kimsingi, wewe wataka redio yenu, ma hiya risala allati tahmiluha, una ujumbe gani wewe wataka kufikisha kwa watu? What is your message? Ndio yale ndio waambia siku ya kwanza ya social media, kuropokwa tu sisi, kwa sababu hatuna nini, hatuna message. Si kufungua redio kiasi asubuhi kati ya Abdul Basit ikasoma Qur'ani, ikisikia saa 4 wakati ya kasida, ikisikia kadhaa, kwamba leo ushakuwa na redio Islamu. Una message gani Kenya hii wataka kuitengeneza jamii ya Kiislamu kwa muda wa miaka 10 tuwafikishe hapa? What is your message? Ama kuitolea mawaidha tu? Ndipo pale sasa, wakati unapokuwa na risala, unakuwa na malengo, unakuwa na nini? Na siasa. Kuna sisi tunaitwa siasa. Sasa siasa ndio zile mtu akipiga simu hii akatiwe, mtu akifanya, kwa sababu iko kinyume ya nini? Ya siasa zetu. Siasa zinawekwa na nini? Na malengo. Malengo yawekwa na nini? Na message yako. Lakini sasa tunaona malengo ndio yale wale masala ya kutekesha mwingine ambayo nitakuja kuzungumza siku moja kitambo, miaka kadhaa, kati zio usikiza redio usiku, kuna shehe amefungua hewani, watu mpigia simu akimuuliza maswali. Na watu pigia simu poleni, kuna maneno la haya fi dini, sharti tuyazungumze wazi. Jamaa piga simu, mwanamke sijui nimesahau mwanamume, asema alikuwa tukifanya kitendo na mke wangu ama na mume wangu, lakini kwa bahati mbaya ikateleza ikaingia mahala ambapo sipo. Itakuwa hiyo. Sasa wewe umeamua hili ni al-i'lamu al-islami, ni utangazaji wa Kiislamu. Kwa hivyo message yako ni message ya nini? Ya Kiislamu. Kwa hivyo siasa zako zitakuwa siasa za nini? Za Kiislamu. Kwa hiyo maneno ya kipuzipuzi yana nafasi? Kwani kisima kile uanguka doto likatea likaingia? Maneno mengine hayaeleweki.
Na shekhe akaanza kujibu kama ule alikuwa kumuuliza shekhe, kuna mtu aliingia kwenye tupu ya ndovu akatoka kwa mdomoni, hataoga janaba ama haogi janaba? Shekhe akamwambia itategemea, akiwa alianza kuingia kwa kitwa hataoga janaba, ikiwa alianza kuingia kwa dhakari yake ataoga janaba. So hadha kama mutateka, haya maneno yako kwenye zitabu za fiqh, yako kwenye zitabu za fiqh. Kade nikiwaambia juzi kwamba katika kila mahala kuna maneno ya kutekesha. Hata ngia iye taanda iye kwa kichwa chake, kisha taanda iye kwa dhakari yake. Shekhe hii ni wakati watu wakikosa la kunena, hunena maneno haya. Na hukosaje watu la kunena wakati ikiwa hawana risala? Ma hiya risalatuna? Tutakuja inshallah kuzungumza risala ya Kiislamu katika media kwa mujibu wa Qur'ani ni ipi, ina sifa gani na yatangazwa vipi? Ya tatu ni arrisala. Ya nne alwasila, ni chombo. Yani chombo ninachokusudia hapa ndio ile radio, ndio ile TV, ndio ile mic, ndio zile senda, sijui madishi, yani yale mambo ya kitaalamu ya zombo zote yanaoweza kuutukua ule ujumbe kutoka kwa mtumaji ukaupeleka kwa anaye lengwa. Umeiona sasa hizo elementi nne, sasa waweza ukatengeneza taarifa, sio taarifa habari nini, process yenyewe kamili nini? Ni kutuma habari. Kwa hivyo kuna mtu ana habari yaituma i'lami, kuipeleka kwa watu. Kwa hivyo kuna walengwa nani wanaopekewa habari kupitia nani? Zombo za habari, na kufikisha ujumbe wako unaotaka kufikisha kwa watu. Hizi ndizo element. Suala la kimsingi, nataka tuende hatua hatua. Hilo suala la kwanza. Suala la pili, kwa nini watu wahitaji habari? Kwa uzuri sana, utangazaji si kupeka habari kwa watu. Wewe utaipokea tu ipekee, ala wewe kusanya makaratasi sasa ya hoteli, uje hapa msikitini uanze kuwawanyia watu, watu watakufukuza. Nani kwambia tunataka karatasi sisi? Sasa suala, watu wahitaji habari ama hawahitaji? Kwa nini wahitaji habari? Kwa nini watu wakahitaji habari? Wa ila serikali na matajiri na taasisi hawangetumia mabilioni ya pesa kufanya kazi ya kuwafikishia watu habari isipokuwa waliona dimandi ya soko hiyo. Sio kuyunu kitu ukaanza mbona tende huzana hazizani kama isoko Ramadhani. Kianza Ramadhani utaona tende zimefanya nini? Zimeanza bei. So ndio demand ya soko imeanza, sio? Mayungu siku hizi utaona mingi. Kwa hizi zitu enda kwa soko, si material peke yake. Hata fikra pia zina nini? Zina soko yake, zina siku zake. Kama siku za siasa ni siku za soko ya fikra zile. Kuna misimu leo, na hii misimu Mwenyezi Mungu ametuambia tuitumie. Mwenyezi Mungu ametuambia katika haji, pamoja na kwamba ni ibada, lakini ni msimo wa uchumi. Itumieni haji katika kuboresha uchumi wenu. Tumieni haji. Na Mwenyezi Mungu amenena katika Qur'an fiha kwamba ni nini? Manafi'u linnas. Sitaki kurudi yana, lakini kuna mfano mmoja niliusahau yana, nataka kuwaambia. Wakumbuka yana nilipowaambia wazungu walivyo mahudari kututumia, wametuletea habari. Habari zile waliotuletea ni za kutumaliza sisi, kisha wametulazimisha tuzilipie. Nifahamu vizuri sana. Tununue TV, senti enda kwao. Tununue dishi, senti enda kwao. Tujiandikishe sijui kwenye DSTV sijui nini, tulipe, senti enda kwao.
Kisha watuingizie mambo kwenye zombo tulizozinunua wenyewe, kudestroy culture yetu na maadili yetu na misingi yetu, na kuzimaliza bidhaa zetu nazi na vitunguu, na kutuletea bidhaa zao za chipsi na sausage na nini, kutubadilisha, kutufanya soko, na huwalipa kutufanya kazi hiyo. Wazungu niliwaambia ya, nataka kuja na mfano sasa kwetu hapa nzuri sana huko Mathoni ya. Kisha wakaketi wazungu wakanena, hawa Ramadhani huweta uradi sana Ramadhani, wataka thawabu. Hizi thawabu wazitakazo peponi sisi tutaziinvest tuzipatie pesa ulimwenguni. Waundieni tasbihi. Watu kile kile taka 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 taka. Wewe kile ukikinunua kile umpa senti nzuri, wewe upata thawabu akhira. Takuja zaidi. Mumewaona watu wanavyotufanyia biashara saumu yetu Ramadhani? Ha? Sisi karibu Ramadhani wiki kila mmoja hupanga msahafu wake, hupanga makora yake, lakini hakuna apangao kwamba pale kawandani kuna sanduku la tomato 10 yaweza kuzanwa Ramadhani. Kuna batata hizi jamaa wazitaka sana Ramadhani. Kuna mayungu henda sana Ramadhani. Sisi yale si yetu. Sisi watu wa takwa Allah wa a'udhu billah. Bao bado mwezi. Wengine marafiki zetu kuuliza, ustazi, Ramadhani itakuwa tarehe ngapi mara hiyo? Atakuyua lori atalieta lini la machungwa na mapapayu na manini na kila kitu. Ashakupangia biashara. Kwa hivyo wewe utafunga mwezi asokuwa Muislamu, na mimi sitaki kuzungumza kichuki wala kikabila wala hatuko kwenye nini, ni uzembe wetu, tusilaumu watu. Asokuwa Muislamu atatengeneza maelfu ya pesa kupitia saumu yako. Kisha sisi tutaketi, wajua Uislamu bwana wajenga uchumi. Uchumi gani? Kuomba msikitini, kupita tukiomba. Huo ndio Uislamu, uchumi unaojenga. Kupita tukifanya michango. Uislamu wajenga uchumi kwa maana katika system zake mpaka za ibada umekuwekea zitega uchumi. Katika system zake mpaka za ibada umekuwekea nini? Zitega uchumi. Sasa vipi nyinyi mutaziona zitega uchumi katika Ramadhani? Kama tunavyopanga hizbu za Qur'ani, kama tunavyopanga zikao za tarawehe, kama tunavyopanga zikao za dua, kama tunavyopanga makeram, kama tunavyopanga kuuza madafu, tupangeni kuuza na mayungu na batata na mazu na mpaka mwisho, kwa sababu ni nafasi ya soko, demand ya soko imekuja. Twauelewa Uislamu? Huu ndio Uislamu unaoweza kutawali nchi. Sio Uislamu wa tasbihi unaweza kutawali nchi. Ndio Uislamu unaweza kutawali nchi. Uislamu unauziona opportunities za kiuchumi ukaingia Kiislamu. Kuna maana ya gani ukiketi pale Mkunguni ukauza batata zako ukasoma na juzu yako? Haisii mpaka isomwe msikitini. Turudi kwenye mada. Kwa hivyo sisi tunataka habari. Wanaotuletea habari hawatuletei habari sadaqatun jaria, hutuletea habari na ndani wakapitisha mambo yao. Kwa nini watu wahitaji habari? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wataalamu wa kijamii wote na wanasaikolojia wa mwanadamu wamekubaliana kwamba katika tabia za kimaumbile, mwanadamu ana tabia aina mbili. Ana tabia za kimaumbile huzaliwa nazo, ana na tabia za kutuma, hako nazo mpaka atume. Moja katika tabia ya kimaumbile ya mwanadamu ni tabia wataalamu waiita kwa lugha ya Kiarabu hubbul istitla. Hubbul istitla, Mimi huifasiri Kiswahili udaku. Udaku na umbea ni katika tabia za mwanadamu za kimaumbile, wala si tabia mbovu, bali ni tabia mzuri sana. Ustadhi yao ustadhi basi anena nguvu wawili, bali ni katika tabia nzuri sana, ikitotumiwa mahala pake huwa mbovu. Wewe ushawahi kumuona mtafiti uketizie umwendeme panya, humwangalia panya una meno mangapi, ukijiuliza kikweli kilichomsukuma yule mpaka kwenda kumzengea ule kumhesabu mabele ya panya mangapi nini? Ikiwa si udaku. Ha? Ni nini? Mtu akauketizie umwendeme simba, atakumuyua hushika iye mnyama, hulaiye, hulalaiye, huinua guiye, meno yake mangapi? Hala wewe ukajiuliza, angalia zile documentary zile, wale watu wapotezao miezi, akaenda akazama baharini, akahatarisha maisha yake. Ikiwa si udaku nini na umbea? Sote madaku. Yuzi tuketizie hapa usiku kwa baada ya dua, kuna maskani hapo, keti sisi tuketizie mara yote, sijui kulikuwa kumeshikwa mwizi, sikia mayowe tu, mayowe mayowe, watu wote wakainuka watakwenda kuyua kunani, ndio udaku. Ama mmekosea jamani? Yao sasa hapa msikitini mfano kukatokea mshindo fulani, sauti isoeleweka, basi nafikiri darasa langu litasikizwa nusu nusu, kwa kila mtu uangalia kule atakuyua kuna nini kule, na pengine huona haya kuinuka, aweza kuinuka atainuka, asoweza kuinuka aona haya ataketi, lakini ataketi na mimi kimwili, masikio yake yako kule, na kukipiga ile walhamdulillahi rabbil alamin, watatoka spidi. Kuna jamaa, kulikuwa kuna nini jamani, kuzengea nini kama si udaku? Sasa mwanadamu kimaumbile apenda kuyua aso yayua, apenda. Naam, kuna yanayostahiki kujulikana, kuna na yasostahiki kujulikana. Uingiapo kwenye mipaka yasostahiki kujulikana, huwa udaku wako umekuwa ni udaku muovu. Uingiapo katika mipaka yanayostahiki kujulikana, huwa udaku wako huitwa research. Sasa ukitaka kujua jana ulimuona fulani alipita saa 5 usiku pale barazani, kuna nafikiri una kijumba kwa huko, lakini yeye umemwamulia mpaka nimuone ungia wapi. Ukaamua ukaata makazi yako ukaketi, pengine siku ile alipita saa 4:30, siku hiyo asipite saa 4:30, mwenyewe pengine ana strategy zake, hataki kushikwa. Siku moja akipita saa 4:30, siku nyingine upita saa 5, ukaziwia wewe mpaka saa 6. Suala ni wataka kumuyuali ya kijumba gani? Ono ni udaku muovu, ono ndio utukano wao. Ehe, umeiua ameingia kijumba gani? Wewe ndio uoze wewe. Huu mume ukuoze wewe ndio atakuhakikisha una mke wa pili. Nataka kujua madha baadu umejua. Ono ni umbea na udaku. Lakini Mwenyezi Mungu ametuambia tafitini, chunguzani. Umeliona jua limetoka huku mara limetoka huku, kunani? Nendani tukafanya utafiti. Umemwona mwanadamu mara yana ametokea ndia hili, mara yana ametokea ndia hili, kunani? Hayakuhusu hayo, ni udaku. Sijui umenielewa vizuri sana. Umeliona jua mara huwa toto, mara likawa kubwa, kunani? Siru fil ardi fandhuru kaifa kana famshu fi manakibiha afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat fadhakkir. Sasa Wataalamu walipojua kwamba mwanadamu ana tabia ya udaku na apenda kuyua asoyayua, wakaona soko ya kupekewa habari iko ama hakuna? Iko. Umeelewa vizuri sana. Sasa wale wanahabari wote wadaku na wambea, lakini wadaku kwa maana mzuri, si wadaku kwa maana mbaya. Watakwenda huko wakukusanyie, wakuetee, hizi ndio habari. Hiyo ni tabia ya kwanza. Tabia ya pili, kitu cha pili kinachowafanya watu wapende kupata habari na information ni kwa sababu mwanadamu ubinadamu wake wakamilika zaidi na wakuwa zaidi kila ukikua ufahamu wake wa mambo. Qima, simwambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika Nahj al-Balagha, asema yeye qimatu kulli mri'in, thamani ya kila mtu ni kile akijuacho. Kila ukiongeza maarifa, kila ukiongeza ufahamu, na thamani yako ya utu wako yafanya nini? Yaongezeka. Ndipo pale mwambia ustadh sa, kwa nini amekuzidi nini? Kwani pale unapomheshimu mwalimu wako, pale unapomheshimu shekhe, ustadhi, mwanachuoni, profesa, nini, amekuzidi nini? Pengine kigonda, kifupi, sawa. Ukija katika material wamshinda, kwani senti wamshinda, kila kitu, lakini ni kwa sababu maarifa yake ni makubwa. Kwa hivyo mwanadamu siku zote uko katika hali mbali ya udaku, kushibisha sifa yake ya udaku, uko katika hali ya kutaka kuboresha ubinadamu wake, na ili aboreshe ubinadamu wake lazima aboreshe ufahamu wake, na ili kuboresha ufahamu wake lazima aongeze nini? Maalumat mapya mapya. Kwa hivyo hiyo pia ika create nini? Soko ya habari na information. Ndio ikawa yote. Hono ni kwa upande wa watu. Sawa. Kwa nini watu wataka habari? Ni kwa sababu hizo. Suala ni hili, kwa nini na watu wakawapekea habari? Hawa wenye kupeka nao wana msukumo gani? Majibu ndio yajibu mimi ya wenye kupokea habari. Wale wenye kupeka, wale wafungua TV na radio na gazeti na nini, wale wana ni kitu gani kilichowasukuma kwenye mambo haya? Kuna sababu takriban tano, na si lazima zote ziweko, yaweza kuwa ni hini ama ni hini ama ni. Sababu ya kwanza maulamai watuambia ni ishba'u raghba alfitriya, ni kutaka kushibisha yale mahitaji waloyaona kwa watu ya kimaumbile ya kupenda kuyua, wakataka kuchangia kusaidia na watu. Hii ni nia mzuri. Pili ni at-tawiya wa tathqif. Wamejua kwamba mwanadamu hukua kwa ufahamu wake, wametaka kuchangia na wao katika kumuelimisha na kumkuza ufahamu wake. Tatu, at-tawjihu wal-irshadu wat-taghyir. Habari mara nyingine ya kufanya ubadilike. Wanapotaka kukubadilisha, hubidi wakuetee ile habari ifanye nini? Ikubadilishe. Kwa sababu wewe kabla hujapata zombo za habari mfano, na kabla hujaitewa habari, wewe ukifumbua macho walikuwa wayua kuvaa kitambi na shati. Ukitoka barabarani watu huvaa zitambi na nini na shati. Ukisafiri vijijini kwenye maeneo yako kitambi na nini na shati. Hukuyua full suit, hukuyua jinzi, hukuyua kepu, hukuyua buti. Sasa wanapokuja wataka ubadilike, usivae tena hivi uvae hivi, lazima wakuetee habari. Habari zile kwa kuziona tu wewe, huambiwi badilika, by indirect zinakubadilisha utamaduni wako. Na mara nyingi chombo cha habari, hapa sikusudii habari za kutangaza mimi jamani, sinema ni habari, zipindi ni habari, katuni ni habari, kila kile kinachokuja kwenye ni maalumat. Sasa kukubadilisha, ima waweza kukubadilisha kukutoa kwenye uovu kukupeka kwenye uzuri, ni Sawa. Ama ni kukubadilisha, ni kukutoa kwenye yako kukupeka kwenye yao, wakutumie vile watakavyo. Haya ndiyo katika malengo yanayotumika. Nne, asaitara wal haima, yaweza kuwa malengo ya watu wanaosambaza habari ni kukitisha utawala wao na kutoa mizizi ubopari wao, yani ni kuwabakisha nyinyi muwe vile vile, mutengenezwe vile vile. Na inshallah haya mimi nitasimama kwa muda mrefu na chombo kinachoitwa propaganda na jinsi kinachotumiwa na jinsi kilichotufikisha leo ulimwenguni. Leo ulimwenguni Waislamu tumefikishwa wapi na media? Tendo, nitawapa mfano mmoja leo ndugu kwenye mada. Tendo lililofanyika juzi ulimwenguni ni tendo kubwa sana. Lau lilifanyika kabla ya miaka 20 ungelikuwa ulimwengu mzima huwaka moto mpaka leo. Lakini limepita wakaanna shay'an lam yakun. Trump katika kampeni zake aliahidi kwamba yeye akiwa rais ataondosha ubalozi wake Tel Aviv aupeleke wapi? Quds, kama kupiga muhuri kuwaambia ulimwengu kwamba kuanzia sasa Quds imekuwa ni capital city ya nani? Ya Israeli. Aliahidi, sio makumbuka kwenye kampeni. Juzi ametekeleza ahadi yake, ambao mapambano yote ya Waislamu duniani na Mayahudi, kiini cha mapambano haya ni nini? Ni Quds, ni Masjidul Aqsa. Lakini mulifuatilia zombo za habari, waliotoka sikwambini wa Falastina, ni sehemu ndogo ya Wafalestina, watu wa Gaza peke yake wakafanya maandamano ya jiwe, wakauawa zaidi ya watu sijui ni wangapi, ni alfu sijui ni mia, ni wangapi waliouawa, na majeruhi 3,000, na ulimwengu kinyama, wakaanna shay'an lam yakun. Yalikuwa tu haya. Mimi nanena Trump, na jana kuna habari zimepenyeza, jiandaeni baada ya Idi kuna bomu kubwa zaidi laja. Jana zombo za habari za Ulaya zimetupa habari kwamba baada ya Idi Trump atatangaza sasa ile inayoitwa dili ya zama hizi, safaqatul qarn waiita Kiarabu. Yani hiyo ndio yamalizwa sasa ishu ya Falastini. Wajua habari zilizopenyeza, nawaambia habari zilizopenyeza. Yaweza kuwa ni propaganda, yaweza kuwa ni kutest reaction, mtareact vipi? Kwamba wataambuliwa wa Falastina pande la Sinaa wajengewe mii, nchi za Kiarabu zitatoa pesa ijengwe hiyo mii, wahamishwe wapekwe pale. Na yatakuwa kwa sababu tushamalizwa. Tumepiganishwa, tumeteteshwa, ajenda zisokuwa na mpango, Sini, Sunni, Shia, Wahabi, sijui nini, Syria upiganwa, Yaman upiganwa. Liko wapi jeshi la kupigana tena na Israeli sasa? Hii iliyoitwa thaura za Kiarabu hizi kutoka 2011 mpaka 2018, yale aliyoyafanya Trump juzi ndio matokeo ya yale. Destroy Masri, destroy Syria, destroy Libya, destroy Tunisia, destroy Yemen, destroy Iraq, destroy. Pigana wao kwa wao. Leo umekuwa kila mtu umwangalia adui ni mwendani wake. Kesho mtakuwa na time ya kupigana na Wayahudi? Maisha. Hamuna tena ajenda, hamuna tena risala. Ndio Trump mahala alipotufikisha. Ametangaza rasmi. Sasa zombo za habari katika dauri kubwa linaloteza ni asaitara walhaimana, Ni kubakisha utawala na kuendesha unyanyasaji na ubopari, ikawatengeneza watu. Wajua leo mimi nimenena hapa na maneno haya katika maulidi ya mfungo sita, nilinukuu Ayatullahi Khamenei. Jamanini, kuna mashia wametengenezwa na Waingereza na husponsiwa na Mayahudi wakizie London. Narudi tena nawaambia mimi ni mshia. Kuna mashia ziemba kama za kuangata matita ya kuni, wametengenezwa na Waamerika, waketizie Uingereza, wamefunguliwa channel, ni wakimbizi wa kisiasa, hawana peni la kula, wana senti za kuendesha channel Uingereza, ikiwa si intelligence iko nyuma yao. Wewe wafikirisha matezo kuendesha idhaa ukaingia katika satellite ukasambaza ulimwengu mzima? Kwani haya mambo ya kupeka mkate msikitini? Kisha baketizie kutoka asubuhi mpaka usiku hutukana tu. Basi hono ushia utangazwa ya wewe ukiingia ndani ni kutukana maswahaba, ni kumtukana khalifa wa kwanza, ni kumtukana khalifa wa pili, ni kumtukana Ummul Mu'minina Aisha. Wantoa kitabu karibu kurasa 1000. Nimeliona mimi, sijakipata, lakini nimemuona nacho mtu karibu kurasa 1000. Nikiwasomea ina la kitabu mtatikisika, ni makosa, siwezi kukisoma ina lake, wakimkusudia wamuita Ummul Mu'minina Aisha. Ina chafu kabisa ndio jina la kile kitabu. Sasa nyinyi mkisikia masuni mambo yale hamutafautishi sasa. Lakini Ayatollah Khamenei, kiongozi wa Irani, ametoa mwito mwaka jana, atahadharisha ulimwengu, awaambia kuna ushia watengenezwa wapi? Uingereza. Kuna na usuni watengenezwa wapi? Amerika. Tahadharini na kazi wamezopoa, ajenda wamezopoa ni kupump fitna tu kwa Waislamu. Ndio utaona leo wewe kwenye mitandao utatumiwa clip ati mtu amekwenda kwa shekhe, ustadhi, mimi wajua mmeamua kuwa Shia. Umeamua kuwa Shia ndio atupitisha shahada. Hamkuziona hizi klipu zikitembea? Zimetembezwa. Wetewa sisi kwamba hamtajibu nini sasa nyinyi? Nasikia mtu anena ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa ashhadu anna Muhammad. Mimi huta isende kakatwa klipu katangazwa mimi ha? Maana siku hizi kuna mitezo sana haya. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa ashhadu anna aliyan waliyullah wa ashhadu anna aliyan waliyullah wa ashhadu anna Abubakar sijui fi nar wa ashhadu. Sheikh, shahada gani? Shahada gani? Kisha nani alokuambia mtu kubadili madhhabi ataka kusilimishwa? Nani alokuambia mtu kuamua kubadilisha madhhabi kwamba mimi nilikuwa msuni nataka kuwa mshia, ama mimi nilikuwa mshia nataka kuwa msuni, ama mimi nilikuwa msalafi nataka kuwa watu wa tarika? Nani alokuambia kwa taka shahada sheikh? Kwani hizi ni dini? Tunatoka kwenye dini tukiingia kwenye dini, lakini inaofanya kazi ni nini? Media. Na waspenda lot. Juzi walipoanza kushambuliwa na uongozi wa Irani na kukashifiwa hawa mashia, wakaanza kuwataki Irani sasa. Wakafanya maandamano, kukawa fujo, kiongozi wao mmoja akashikwa, kazidi fujo. Mkuu wa mahakama Tehran akatoa info maalumat, akasema sisi tulikuwa tunawatahadharisha watu, hatutaki kwenda kwenye open. Sasa umefika wakati tuwaoneshe. Wametoa clip siku ya kufunguliwa idhaa ile, wajumbe wawili wa Kiisraeli wako ndani ya markazi ya Kishia London. Kwa video imetolewa ithbat. Shekhe, channel gani ya Ahlul Baiti inaotangaza maadili ya Imam Ali itafunguliwa na mazayuni kutoka Israeli? Ndio mko vizuri sana jamanini. Hapa ndipo tunapotezewa sisi ha? Na mimi huwapa ile mifano mikubwa, kisha na nyinyi mtaiteremsha na hii mitoto mitoto yetu huko.
Huya hapa mtu akaya asubuhi kaligonga twari hapa, moyo ukawa kitanga na hivi, kama nilivyowaambia juzi nini, ameliona darasa lake halina watu, atakuyaza watu. Ndia rahisi nini? Chapa madhahabi. Watu wetu wapenda mizozo, tayazana wapi? Ala ya wewe fanya kama Mazinga. Mazinga si aliuyaza mkungule. Toba iko, toba hakuna. Toba iko, toba hakuna. Wiki nzima muyu ulistop maisha yake na biashara zake na kila kitu chake. Toba iko, toba hakuna. Na siku ya kusafiri watu wote wakatoka wakaenda barabarani wakamsafirisha na hulia. Billahi alaikum. Mungu awasaidie. Sibadi ya Moi, Mungu awabariki, mubaki hivyo hivyo. Cheni wapesi jamani, sana namna hiyo. Sitaendelea zaidi ya hapo. Kwa hivyo nimeuliza suala la kwanza, ziungo zinaounda process ya utangazaji ni zipi? Na kwa nini mtu ataka habari? Na kwa nini watu hupeka habari? Hawa wapekao habari nimeeleza, bado jambo moja nitalimaliza kesho, niingie kwenye lini ilianza habari na niwarudishe kwenye aya niliyoianza kwamba mwandishi mtangazaji habari wa kwanza ni Nabii Allah Adam. Qala anbi'uhum bi asma'i, sio alipotumwa na Mwenyezi Mungu awapekee habari nani? Malaika, si hawa. Kuna suala limekuya, suala lenyewe lanena, ustadhi, kuna magazeti yameandikwa kwa Kiarabu yana na aya za Qur'ani na maina ya Mungu, yatumiwa kufungia bajia na mikate barabarani. Vipi? Haramu, makosa makubwa sana. Hakikisha magazeti yalopitiwa na muda tunaoyatumia kufungia mikate yakatupwa yakanini, ikiwa ndani kuna ina la Mungu, ikiwa ndani kuna aya ya nini ya Qur'ani, tuweni na hadhari sana na zitu kama hizo, na ni katika zitu ambazo mara nyingi hatuzitii akilini, si kwa sababu twakusudia, mimi si watuhumwa, hawawezi. Hakuna Muislamu ataiwa hii ni aya ya Qur'ani haifanyie nini, aidharau, lakini ni kutotia akilini na kupuuza. Kwa hivyo wale wauzaji zitu madukani na nini, tahadharini sana na sokoni kuhusu karatasi inayotumiwa kufungia zile zitu. Ikiwa Neema amepiga marufuku mifuko kwa ajili ya mazingira, na Mungu amepiga marufuku maina yake na aya zake kutumiwa ovyo katika kufungia zitu. Walhamdulillahi.